Tumepokea taarifa kutoka kwa kamanda wa kanda maalum, pokea taarifa kutoka kwa wakuu wote wa wilaya, tumepokea maoni na taarifa kutoka kwa wawakilishi wenye viti wa serikali za mitaa. Lakini kama mnavyokumbuka kwamba mapema mwanzoni mwa mwezi huu wa 9 kulitokea matukio mbalimbali katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ya uvunjifu wa amani iliyopelekea kuzusha hofu, watu kujeruhiwa, lakini pia na kupoteza maisha. Baada ya matukio hayo kutokea, tulianza ufuatiliaji, kuchukua hatua, na kubwa tukagundua kwamba uhalifu huu unafanywa na makundi ya vijana wenye umri wa miaka 14 mpaka miaka 30. Lakini kingine tulichogundua ni kuwa viongozi wa makundi haya na baadhi ya vijana hawa ni wale ambao wametoka kutumikia vifungo magerezani. Kwa hiyo tumeendelea kupata taarifa mbalimbali, lakini pia tulisikia hata bunge hoja ya dharura ilitaka kujadiliwa bungeni, na Mheshimiwa Spika alielekeza serikali kuchukua hatua kwa sababu jambo hili liliwahi kutokea na bado tulichukua hatua ya kurejesha mkoa katika hali ya salama. Na ilifikia wakati wananchi wakawa na hofu na baadhi yao hata kupelekea kusema kwamba matamko haya tumeyazoea, kila siku wanatamka hivi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wana vyombo vyote, lakini matamko haya tumeyazoea. Na ilifikia wakati hata kufika kusema kwamba inawezekanaje jeshi la polisi likashindwa kukabiliana na watu wenye bisibisi na mapanga. Sisi kama serikali, na mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na wakuu wa wilaya wote, tulikaa na kuweka mikakati ambayo itatupa utekelezaji wa jukumu letu la kwanza kuhakikisha kwamba wananchi wetu wote wanakuwa salama, wao na mali zao, na kuendelea na shughuli zao. Hivyo tarehe 15 nikiwa kata ya Zingiziwa nilitamka operation Kabambe baada ya kujiridhisha maandalizi yote yamekamilika ya kushughulika na wahalifu. Operation hiyo katika siku hizi 4 toka nilipoitangaza tarehe 15 mpaka leo tarehe 19 imekuwa na mafanikio mbalimbali. Taarifa ilitolewa jana na kamanda wa kanda maalum aliitoa jana, lakini pia katika kikao chetu cha leo ameitoa. Mafanikio yake yamekuwa kwanza, moja, baada ya operation hii kuanza toka tumeitangaza, katika siku hizi 4 mkoa uko salama. Hilo la kwanza, kwamba operation imefanikiwa toka ilipotangazwa tarehe 15, katika siku hizi 4 tumeweza kudhibiti na mkoa uko salama. Niwapongeze jeshi la polisi na vyombo vingine vyote, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, tukianza na wakuu wa wilaya na wenye viti wa serikali za mitaa, kwamba mafanikio ya operesheni hii ni ushirikiano wao. Kwa hiyo tunawaahidi hatutorudi nyuma, tutaendelea kuhakikisha kwamba mkoa unaendelea kuwa salama.
Na tutaendelea kuhakikisha tunaendelea kudhibiti mipango ya kupanga matukio ya uhalifu. Hata juzi walitaka kupanga tukio, hayo yaliyotokea mliambiwa na kamanda wa polisi kanda maalum, walipanga kwenda kufanya tukio Goba na wakawekewa mtego Makongo, na walipoombwa wajisalimishe hawakujisalimisha. Jitihada zilifanyika za kupiga risasi hewani wajisalimishe. Tukio lenyewe limeelezewa vizuri jana, na hatimaye walitoka kutaka kuwajeruhi askari, na katika askari kutaka kujitetea ndo hao watuhumiwa 6 waliweza kujeruhiwa na kupoteza maisha. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha kwamba mipango hiyo ya kwenda kufanya matukio tunaijua mapema, na hii inatokana na intelijensia ya jeshi la polisi na wananchi kutoa taarifa nzuri zenye mafanikio. Kwa hiyo kabla tukio halijatokea ni bora tukachukua jitihada za haraka. Hata juzi kule Ubungo walitaka kufanya tukio, lakini kabla hawajafanya nao waliweza kudhibitiwa mapema. Na hii ni kwamba nilishatangaza tarehe 15 kwamba tumeongeza askari 300 na nikatoa tahadhari, lakini mnaweza mkaona matukio ya makwenda Makongo yanatokea tarehe 16 baada ya tamko langu, lakini pia hata kule Ubungo, maana yake watu hawa hawakutaka kusikia. Nirudie tena kwamba tumejipanga na nitaeleza mikakati tuliyojipanga nayo ya kuhakikisha kunakuwa na hali ya usalama endelevu katika mkoa wa Dar es Salaam. Mafanikio mengine yalielezwa, lakini narudia hapa, ni kwamba vitu mbalimbali vimekamatwa. Vitu mbalimbali vya wizi vimekamatwa. TV 23, radio, lakini na watuhumiwa 135 wamekamatwa na wanaendelea na mahojiano na baadaye kufikishwa katika vyombo vya polisi. Lakini lingine, wanunuzi wa hizi bidhaa, TV, simu, maredio, wanunuzi wakubwa watano wamekamatwa wa hivi vitu, na hilo nitalisema baadaye katika mikakati yetu endelevu ya kuhakikisha kwamba tunaharibu soko hilo, tunaharibu uhitaji huo, ili hawa watakaotaka kufanya mipango na kwenda kuiba wasiweze kufanikiwa. Sasa baada ya kueleza mafanikio hayo kwamba mkoa wetu uko salama toka operation ianze na tunataka kuwa endelevu, lakini pia idadi ya watuhumiwa ambao wamekamatwa, tunakuja na mipango ifuatayo kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inaendelea kuwa tulivu. Moja, vituo vyote vya polisi ambavyo vilikuwa vinafanya kazi kwa saa 12 watafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo vituo vyote vya polisi vitafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo maana yake ni kwamba polisi hawatolala na wako tayari kushirikiana na wananchi, na kule kuna mapolisi kata na wao watafanya kazi na vikundi shirikishi. Kwa hiyo kila kata, kila kituo cha polisi kitafanya kazi masaa 24. La pili ni doria ya magari imeongezeka.
Tumepata magari mengine ya kuongeza nguvu, na sasa kila kata katika kata 102, kila kata kutakuwa na gari ya patrol kusapoti vituo vya polisi, kusapoti ulinzi shirikishi. Kwa hiyo patrols zitaongezeka, lakini kila kata kutakuwa na gari ya patrol. Doria itaongezeka. Maana yake kama vikundi vishirikishi vipo, kama polisi watafanya masaa 24 na doria pia, kila kata itakuwa na gari. Kwa hiyo tunawashukuru wadau wote waliojitokeza, kwanza serikali yenyewe kuongeza magari, lakini pia na makampuni ya ulinzi kutupa ushirikiano katika jambo hili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.